Na Shadrack Boka.
Kapita.
Balaa, nimemwona.
Mliweza kumzuia?
Yaani amepita spidi.
Kwa spidi sana.
Ndo Boka huyo. Unajua nyie kwenye TV watu wakiona waona kama Boka anatania. Nyie mnaweza kumhoji hivi. Mnaweza kuongozana naye hivi mnamhoji Boka.
Yaani mimi amenipita shwa.
Ndo Boka yuko hivyo. Hata sisi Avi kule inabidi ba kwenye foleni vya kutaka kwenda kula, Boka wa mwisho. Alafu automatic anakuwa wa kwanza. Bwana waini chakula, shangaa ukishafika. Huyo ndo Shadrack Boka. Ipo kama umeme yule mtu. Na ile juzi kule Zanzibar ni vile tu ule uwanja wa New Amaan Complex una chaki na una uzio. Pangekuwa panachezwa pako flat hivi, Boka angekuwa anatokea zake Tanga Mombasa. Yaani kapiga mpira anaenda mpaka Tanga Mombasa afu anarudi. Lakini sababu kuna ukuta na Sokoine pia ukuta si upo. Basi ndio unachoweza kumzuia. Lakini si mkaamua Boka ichezwe mechi kwa mfano pale Marungu Tandika hivyo vile nyumba mtaani vile pako flat hivi. Boka anaweza kutoka pale akaenda mpaka mtaa wa pili huko. Akareceive pass akarudi. Yes, na hata hapa siku hawa ya Tanzania siku wajaribu tu wamuache Boka alafu ndege ile inaondoka. Atawafurahisha. Yaani siku wajaribu tu Boka achelewe alafu ndege ile inataka kuanza kupaa. Alafu Boka aambiwe wai ile ndege, mtafurahi waandishi.
Wanasemaje sasa hivi wote mpo makundi wenyewe wanasema kwamba cool.
Makundi, kuna makundi ya Champions League na makundi ya shirikisho. Kwenye Champions League huku tumefunga goli 17. Goli 17 na hakuna mchezaji wetu alionyesha mbavu zake. Yaani unafunga goli alafu unavua shati goli lenyewe kumbe la offside, mwingine kafunga goli unaruka ruka unatupa nini? Hapana. Kwenye Champions League, kapteni vipi? Umefanikisha?
Kapteni hajazungumza.
Umefanikisha? Kapteni njoo, njoo pamoja, njoo pamoja.
Kapteni hajazungumza.
Njoo salimia kidogo waandishi, uwape neno. Wape neno. Captain wa Young Africans Dickson Job.
Vipi?
Assistant captain. Kamanda bado. Kamanda paka apate kombe la Afrika tutamuita kamanda.
Ya, bila mashaka kwa 100% wachezaji wote tunajivunia jambo hilo, kwa sababu ukizingatia pia inatupa confidence katika hatua ambayo tunaenda kuingia. Kwa kikubwa tungependa tukuahidi Watanzania na wananchi kwa pamoja tushirikiane, na tunaamini tunaenda kufanya makubwa msimu huu.
Safari ile ya misimu mitatu ambayo imechukua kombe la ligi kuu leo hii inaendelea dhidi ya Ken Gold pale Jumatano kwenye uwanja wa Sokoine. Umejiandaaje nahodha kuelekea mchezo huu?
Kwa pamoja tumejiandaa vizuri na tunahitaji matokeo mazuri kwa sababu tumecheza mchezo mmoja tu wa ligi, lakini tupo kwenye huu tunaenda wa pili, si maana tunacheza mchezo mmoja. Kwa muhimu ni sisi kuweza kupambana ili kuweza kurudi katika nafasi yetu ambayo sisi tumeizoea.
Na Ken Gold haiwatishi kwa namna yoyote ile ukilinganisha ni timu ngeni katika ligi kuu?
Ken Gold ni timu nzuri na pia tunawaheshimu, lakini tuna wajibu wa kwenda kupambana kupata pointi 3. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya pointi 3 na tunaahidi tunaenda kupambana kupata pointi 3.
Kule kimataifa semaji alipiga dua kwamba Mamelodi.
Hapo niachie mimi. Wai niachie mimi.
Anamaliza
Hapo niachie mimi. Tunarudi kwenye kushangilia magoli. Magoli 17, hakuna mtu kaonyesha mbavu zake. Na huku Champions League shekhe, unakwenda hatua makundi kama Yanga tumepata dola 700,000. Dola laki ngapi?
7.
Ndege hizi kamwacha mwenyekiti wewe. Alafu Boka si yupo? Kiniacha Boka anaikimbiza hiyo. Nimeishia wapi? Kwenye dola 700,000. Ndio kombe pekee lina thamani ya hela nyingi. Yaani tumepata Yanga karibia bilioni 1 sio point ngapi huko kwenye kucheza makundi tu kama Yanga. Lakini angalia tumecheza tumepata dola 700,000 na hakuna mtu anaonyesha mbavu. Funga magoli mazuri, unashangilia vizuri, unaendelea.
Kwani si style semaje?
Watu yani watu si kuma mazoea, kuzoea vitu vizuri. Unafunga goli, ndo mazoea ndugu yangu, ushamba ushamba kidogo nini na nini, basi ndo huo. Unafunga goli hatua ya awali, kombe lenye kombe la watoto, unavua shati, mbavu zinaonekana namna hii, sijui mtu anaumwa nini, yule anaumwa sijui yule polio, anakimbizana kwa mashabiki. Jamani, hawajifunzi kwa Yanga. Fungeni magoli, chukua mpira tekati. Kuna hela za mama, hamjamuona Mudathi. Funga goli, chukua mpira tekati. Goli lete kati. Goli tupate hela. Wewe unafunga goli, jamani. Lakini watazoea upo kwenye makundi, watazoea huko mbele.
Ila wao wanasema mmecheza na CBE wanachuo wale.
Wao tulicheza nao kina nani? Sababu CB kachukua 6, wao ambao wao wameshahitimu chuo walikula ngapi? 7. Sasa tofauti yake kwa wapi she? Yaani tofauti ni kwamba
Yaani pale ndo mafanikio yake.
sikiliza nikwambie, tofauti ni kwamba kile ni chuo cha biashara CBE na pale kuna kia chuo cha Panyarodi Msimbazi. Tofauti yao ndio hiyo tu, chuo hichi kimechukua 6, Panyarodi amechukua 7. Difference iko wapi hapo? Very simple mathematics. Waandishi hamwezi kuhoji vitu kama hivyo. Mtaweza kuhoji nini nyinyi kama hicho hamwezi kuhoji kwamba wewe ulichukua 7, wewe uko chuo gani? Hamshindi kuuliza maswali kama hayo jamani, kweli? Jamani mimi ni wa Mbeya jamani.
Mamelodi.
Tunamtaka, tushawaambia sisi tunamtaka Mamelodi kwenye makundi. Zile timu zote zilizoingia hapa zote tunaziheshimu. Lakini tukiambiwa tuchague mmoja ni Mamelodi. Na nyinyi waandishi tusaidieni kuwatagi mkiwa mna post tagini pale wajue tunawataka. Na sio utani.
Sijakawaponza.
Na mechi mbili zicheze kwao pale pale Madiba.
Utabiri wako umefeli yule Alikamwe.
Utabiri upi?
Kama mtaingia wenyewe makundi.
Tumeingia wenyewe Champions League, kwani makundi yako mangapi? Shekhe, kundi liko moja tu la CAF Champions League. Mengine makundi yako mengine ya upatu huko yapo vikoba, makundi yako mengi. Kundi la mpira ni Champions League, tumeingia Young Africans. Unamwona mtu huko? Wewe unamwona mtu huko? Ah. Sasa kundi la mpira ni CAF Champions League. Ndio tumeingia Yanga. Wewe unamwona mtu mwingine Tanzania yupo? Sio parahisi huku. Wewe unacheza kombe lote kutoka mtu wa kwanza mpaka wa mwisho hamna bingwa. Makombe ya kanuni hayo. Kwamba ameshika njoni msikae bila kazi njoni mcheze. Sisi kombe la mabingwa wanapangana, mabingwa Ethiopia, bingwa Burundi, bingwa wapi wanachezwa pale. Nitajie bingwa mmoja kwenye hilo kombe. Si kanuni hizo CAF walikaa sasa kidogo tusikae hawana shughuli ya kufanya hapa, mchezeni na nyie. Ulizeni maswali ya msingi.
Semaji usahau mchele.
Supu.
Amecheza kama nani?